783592697. Tuma ujumbe wako mfupi wa maneno, baadaye tutakupa fursa kukusikia kipi unasema kuhusiana na mwimbaji wetu wa siku ya leo Veronica Kimondo. Veronica, habari za asubuhi? Kwema kabisa.
Salama kabisa.
Karibu sana.
Namshukuru Mungu. Asante sana.
Habari ya mwaka mpya?
Namshukuru Mungu tumeuona. Hongera pia na wewe.
Vipi kwanza unajisikiaje kufungua nasi leo? Maana wewe ni mwimbaji wa kwanza mwaka huu 2021 kushiriki katika Amka Tumsifu Mungu. Unajisikiaje hilo?
Najisikia vizuri sana. Yaani namna ya kueleza kwamba ni namna gani. Kwanza naona kama Mungu yani amenipa surprise. Kuona nafungua mwaka 2021, naanza na Star TV, nazungumza na Watanzania. Nimejisikia fahari sana.
Sasa karibu sana.
Asante sana.
Wewe ni mwimbaji, ungetueleza sasa uimbaji wako wa nyimbo za Injili ulianza vipi mpaka leo tunakufahamu Veronica ukiwa mwimbaji? Karibu sana.
Asante sana. Swala la uimbaji wangu nimeanza nikiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo ni huduma ambayo nimekuwa nayo nikiwa bado na chechemea, sielewi vizuri hata nafanya kitu gani, lakini mwisho wa siku ni kitu ambacho kimezaa matunda kadiri siku zinavyokwenda mpaka nimekuwa mkubwa. Basi nikatambua kwamba nina kipaji cha kuimba, na baadaye nikaona kwamba hii ni huduma natakiwa niichochee ili niweze kufikia lengo la kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo nilianza kwa staili hiyo.
Kwa ulivyoanza kulipita kwenye Sunday schools huku kwa una
Kwa historia ya kwanza mimi ni mtu wa Kigoma.
Ndio?
Kwa Waha wa Kigoma ambao wanafahamu, kuna eneo moja linaitwa Katonyanga, kijijini kabisa huko pembeni. Kuna mahali nilikuwa nasimamia watoto wadogo kabisa ambao yani hatuna sehemu ambapo tunaabudu kwa sababu ya mazingira, tunatoka sehemu moja kwenda sehemu ambayo ni mbali kiasi kwamba watoto wadogo walikuwa hawaendi kuabudu.
Ndio.
Kwa mazingira yale, na wanaotazama Star TV muda huu watakuwa ni mashahidi kwamba kumbe yule ndo Vero, nilikuwa bado mdogo na mimi pia. Kwa tulikuwa tunaimba na wale watoto, nachukua nyimbo za kule na kwa wale waimbaji wakubwa wale ambao ndo mimi ninakuabudu kule, nakuja nawafundisha wale wadogo wale ambao tunashinda nao pale.
Kwa ulikuwa mwalimu wa wadogo ingawa mwenyewe ulikuwa mdogo.
Kwa nilikuwa mwalimu wa watoto, lakini nilikuwa sijui kutunga, nawafundisha nyimbo zile zile ambazo tunaimba kwenye kwaya kuu.
Ndio.
Kwa tukawa tuko hivyo hivyo, baadaye mwisho wa siku hiki kitu naona Mungu ameamua kukipandikiza ndani yangu, kwa hiyo kinazidi kuzaa matunda.
Ni watu wachache sana ambao udogoni wanakuwa na talanta fulani, mfano kama hiyo kuimba, lakini ukubwani anabadilisha, au la, kama alikuwa anamwimbia Mungu anabadilisha, anaimba nyimbo za kidunia. Labda nipe siri yako, kwa nini umedumu hivyo mpaka sasa hivi umekuwa hivi?
Jambo kubwa kwenye maisha, ukitambua ni nani unayemtumikia, nafikiri ni rahisi sana kuweza kujua kwamba usitoke kwenye misingi. Lakini pia kubwa zaidi ni mifumo ya upokeaji, tunasema misingi ambayo ya wokovu imekaa vipi kwenye nafsi yako au ndani ya moyo wako. Kwa mfano kama mimi tangu nikiwa mdogo ninajua ninamwimbia Mungu na ninajua misingi yangu yote ya kidini ninafanyaje, ni ngumu sana leo mtu akanibadilisha. Kwa hiyo ninaamini kwamba Mungu kwa sababu ndo msimamizi anaendelea kunipigania na siwezi nikabadilisha kwamba niende nikaimbe kwa ajili ya hiki kwa hapana.
Kwa nini ulianza kuimba peke yako wakati awali huku ulikuwa na wenzio na wengine walikuwa kwenye kwaya kuu, lakini leo umesimama Vero kama Vero, au bado upo kwenye kwaya?
Kwenye kwaya bado nipo, na kwenye kuimba kama mimi ni kulingana na baadhi ya majukumu. Ninapenda sana kuimba, na kwenye swala la kuimba kama kwaya kanisani ni kwamba inahitaji nafasi ya muda wa mazoezi, kwa sababu huwezi ukaenda kuimba kanisani, lazima uwe umefanya mazoezi, ratiba zote zinazoendelea uwe umeshiriki. Kulingana na majukumu yanayokuwa yamenitinga, kwa sababu na mimi pia nafanya majukumu mengine, kwa hiyo unajikuta wakati mwingine labda Jumapili mbili zinaweza zikapita sijaimba, mwezi, kulingana na zile bize bize. Na misi sana, lakini nikiwa kama mimi mwimbaji mwenyewe pia najikuta nakuwa na uhuru mwingi wa kufanya mazoezi peke yangu.
Hebu tuimbie kidogo, maana wengine amsikie Vero. Anasema Vero mwimbaji, mbona sijasikata sauti kidogo. Tupe kidogo.
Ndagushima chane, ndagushima chane, ndagushima chane, mwami, oh mwami.
Hiyo lugha gani hiyo?
Hii ni lugha ya Kiha.
Sijaelewa hii. Maana yake ni nini? Hebu nisaidie mimi, maana Sijaelewa hapo mbele. Nisaidie.
Hapo inamaanisha nakupenda sana, nakupenda sana Mungu wangu.
Ehe.
Na ni wimbo ambao ni wa shukrani, ni wimbo ambao ni wa kumtukuza Mungu kwa maana ya ulinzi. Nikilala na kuamka namshukuru Mungu. Humo ndani katika wimbo huo nimeimba lugha tofauti tofauti, sio Kiha tu, pia na Kiswahili nimeweka. Kuna Kilingala humo, lakini pia kuna Kinyakyusa ndani ya wimbo huo.
Tutakuja huko. Hebu nipe picha sasa baada ya kuanza kuimba mwenyewe rasmi. Kwa maana ulikuwa kwenye kwaya na bado upo kwenye kwaya, lakini kuna baadhi ya nyimbo uliamua kuimba wewe kama wewe Veronica.
Ndiyo.
Hali ilikuwaje siku ya kwanza unaingia studio kurekodi nyimbo yako wewe mwenyewe Veronica? Hebu nipe picha ilikuwaje?
Kwanza siku nafika studio, jambo la kwanza studio niliyoenda nilikuwa kwanza na wasiwasi kwamba hivi naweza nikaimba mwenyewe, japo nilikuwa nikienda kurekodi tukiwa kama timu kama kwaya. Sasa siku naenda, nilivyofika tu pale kwenye mic, producer akaniambia, "Ah, utaweza kweli?"
Kwa nini alitia mashaka?
Yaani vile sijui nilikuwa na wasiwasi sielewi, lakini nilijikaza tu kwamba mbona naweza, mbona wakati mwingine huwa nafanya, naimba, na solo, nafanya nini.
Kwa nini alitia mashaka?
Nikatoka ile studio. Kiukweli niliibadilisha. Niliona kama kila nikiimba naona kama sio mimi, mbona naweza kuimba lakini ananivunja moyo. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo nilikuta. Baadaye nilipobadilisha studio, nafika tu wimbo wa kwanza mimi nilioimba studio mara ya kwanza ni huo ambao nimeuimba wa Kiha. Na wakati naimba haya maneno, mimi ni mua wa Kigoma kijijini, lakini kuongea kile Kiha ambacho ni kizuri kama nilichokiimba sikiwezagi vizuri. Lakini nilivyoanza kuimbaimba katika ile, naanza sasa mazoezi kama nataka nianze kuimba, natengeneza sauti. Nikaimba hiyo verse. Nilivyoimba yule producer akageuka nyuma, ni lugha gani hiyo umeimba? Nikamwambia hicho ni Kiha. Unaelewa maana yake ya hicho kitu ulichoimba? Nikasema ndio. Huwezi amini, huo wimbo wakati nautengeneza nilienda na melody. Wimbo wote ulishukia pale pale studio.
Oh. Hongera. Kwa hiyo sasa hivi una album ngapi?
Asante. Kwa sasa hivi nina album moja.
Album moja ambayo ina nyimbo ngapi hiyo album moja?
Na albamu hiyo ina nyimbo 9 na nina wimbo mwingine ambao naendelea kutengeneza kwa maana ya kutengeneza albamu nyingine, japo kwa sasa hatufanyi kama mfumo wa albamu.
Sasa hivi nyimbo moja moja.
Mambo yamebadilika.
Hebu katika hizo album, katika hiyo albamu yako moja, hata hizo nyimbo 9. Ni nyimbo, yani una nyimbo nyingi au ni nyimbo za aina gani, za kusifu, za kuabudu, ambazo Veronica zimetawala humo?
Ni mchanganyiko. Nina nyimbo za, mara nyingi nyimbo zangu ni za utulivu, na nyimbo tu ambao nimeimba kwa uchangamfu ni nyimbo mbili, nafikiri katika hizo zote nyimbo mbili.
Kwa nini zimetawala za utulivu? Kwa nini zisiwe labda kati kwa kati hivi?
Ni kwamba kila nikienda studio nikijitahidi, leo naweza nikapanga, nasema leo naenda kuimba sebene, na nikaandika kabisa wimbo wangu, najua ninavyoimba, hata kama nafanya mazoezi ndani, yaani hata watoto vile, yani navyo zile purukushani za ndani, mtu najua kabisa leo naenda kugonga bonge la wimbo wa sebene. Nikifika pale studio najikuta nimeimba kwa utulivu. Sijajua, labda ndivyo Mungu labda ameniita kwa staili hii.
Hebu tuimbie hiyo ya kuchangamka hiyo, ili mtazamaji kama ambaye anajiunga nasi kwa sasa hivi naye apate kuchangamka na Veronica Kimondo. Karibu sana Veronica.
Hongera, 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 hongera mwanamke, lelele, hongera wewe mama, kwa kuwa umebarikiwa na Mungu, kwa kuwa umepewa heshima kubwa. Wewe ni chombo cha thamani mwanamke, wewe ni jeshi kubwa. Yaani huo ndio umechangamka.
Kwa hiyo umechangamka. Na unaitwaje huo wimbo uliochangamka huo?
Unaitwa hongera.
Hongera. Kwa nini umeamua kuimba? Naona mwanamke katawala, mwanamke jeshi kubwa, mwanamke si. Kwa nini umemwambia mwanamke?
Ndio.
Sisi wa baba hatujapata nafasi kweli.
Awa baba nanyi mna nafasi yenu, lakini nimeimba wimbo wa hongera kwa kumwelezea mwanamke kulingana na kwamba mwanamke amepewa heshima kupitia Mariamu, kwamba kupitia Bikira Mariamu alipata heshima ya kuweza kubeba mimba ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm.
Kwa hiyo nimeona nimzungumzie mwanamke kwamba ni chombo cha thamani kwa ile thamani aliyoweza kutunza mkombozi wa ulimwengu.
Mm. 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 Mm.
Kwa mle wenyewe baba mnapata tu pale kwamba napoenda kuzungumzia kwamba tumempata baba.
Mhm. Eh. Eh.
Mle mnamzungumzia kwamba
Ndio sisi tunaingia hapo. Eh.
kwamba tumepata ukombozi, tumepata amani kupitia Yesu Kristo, sasa tuna ulimwengu wote mzima.
Mm. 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 Mm.
Nyinyi ndio hapo mnapata sasa cha.
Veronica, sasa hivi muziki wa Injili unauzungumziaje ukiuangalia ulipotoka na hata ulivyoanzia mdogo mpaka sasa hivi na umeingia kwenye hii tasnia rasmi, ukiuangalia muziki wa Injili unauangaliaje na unauzungumziaje?
Muziki wa Injili sasa hivi umepata fursa ya kuweza kuwa na nafasi kubwa zaidi tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa mwanzo. Naweza nikasema kwamba utandawazi umeongezeka na mambo yamebadilika.
Mm. Mm.
Kipindi cha nyuma hata mimi mwenyewe nilivyokuwa mdogo mdogo nikisikia mwimbaji wa nyimbo za Injili, nikisikiliza waimbaji ambao wametangulia ambao wamekuwa na majina hapo nyuma, yani nilikuwa ni kitu ambacho naweza nikasema kwamba hivi inawezekana.
Mm. Mm.
Lakini kwa sasa hivi ule utandawazi umeongezeka kwa kiwango kikubwa kabisa kwamba studio zipo, watu wana uwezo wa kwenda kurekodi na waimbaji ni wengi pia.
Mm.
Kwa hiyo huduma imeongezeka, imepanuka, na pia mitandao pia imesaidia.
Mm.
Kwa hiyo ni jambo ambalo naweza nikasema kwamba huduma ya uimbaji imekuwa kubwa zaidi tofauti na mwanzo.
Mm. Lakini je, kutoka maana kukua huku kuna changamoto zingine ambazo zimeingia katika huu muziki wa Injili, ikiwemo kama mwenyewe umezungumza hapo awali kwamba sasa hivi mfumo ule wa album haupo tena. Watu wanatoa nyimbo moja anapata show sehemu fulani, basi maisha yanaenda huko. Huoni kwamba hiyo labda changamoto hiyo inaweza ikawa inaushusha muziki wa Injili, sababu mtu anaweza akatoa tu nyimbo moja akawa anafanya mambo mengine tofauti na album. Mtu alikuwa anakaa yuko busy sasa, mwaka huu nataka nitoe album, lakini nyimbo mtu anaweza akatoa mwaka mmoja akatoa nyimbo moja tu. Eh?
Ni kweli, lakini katika jambo zuri huwa halikosi kuwa na changamoto.
Mm.
Kwa hiyo jambo lolote lile linavyokuja, hakuna jambo ambalo halina mvutano ili liweze kufikia mahali fulani.
Mm.
Wakati wa album ulipita, ulikuwepo, ulikuwa ni mzuri kwa kipindi kile, lakini umetoka umeingia kwenye mfumo mwingine ambao sasa hivi huwezi ukatengeneza album ukasema utaenda kuuza CD.
Mm.
Kwa sababu wakati wewe unatengeneza audio yako tu ile unatoka studio tayari iko mtandaoni.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi, watu wameshaipata. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba utandawazi umesaidia, huduma imekuwa zaidi kutoka pale kwenye mfumo wa album.
Mm.
Lakini ni jinsi gani tu kwamba tunaweza tukajiweka kwenye mfumo wa kuangalia kwamba tunavyofanya huduma hii tunafanya kwa ajili ya nini.
Mm.
Kwenye mfumo wa album mtu unatengeneza, unategemea kwamba nitauza kazi yangu.
Mm.
Sasa hivi unauza kupitia mtandao, ni juhudi zako wewe unafikisha vipi ujumbe wako kufikia walengwa ambao ni wadau wako, wewe mashabiki zako waweze kukufuatilia na kuweza kupokea zile kazi zako.
Mm. Mm.
Lakini pia yalikuwepo mambo mengi ambayo siwezi kuyazungumzia kwa sana, kwamba unapotengeneza kazi yako labda umetengeneza ni albamu yako imekamilika.
Mm.
Nategemea mimi nikiwa na album niweze kuuza nifikie malengo ya sehemu fulani.
Mm.
Tofauti na hivi sasa hivi umezungumzia swala la mtu anategemea labda apate labda kama ni mwaliko aende akafanye huduma au amemaliza.
Mm. Mm.
Ndio hivyo tutaenda kulingana na mfumo ulivyo.
Changamoto zipi umezipitia katika huduma hii ya muziki wa Injili? Na ukiwa wewe ni mwanamke, tunafahamu wanawake wana changamoto nyingi kwenye muziki huu.
Katika huduma hii ni kweli.
Hebu tuambie changamoto ambazo ulifika mahali ukasema mimi sio niache, sio niendelee. Ehe.
Kwa upande wangu mimi changamoto ninazozipitia bado hazijafikia kiwango cha kusema niache.
Mm. Mm, mm.
Ninamshukuru Mungu kwamba bado kwenye hiyo dhamira ya mwanamke na changamoto kuhusu huduma bado sijakumbana nayo, lakini sehemu yoyote ile ya huduma ukishasema tu kwamba hii ni huduma na ukizingatia kwamba hii ni kazi ambayo tunamtangaza Kristo, maana yake kuna vita tunapigana nayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba neno la Mungu liweze kuhubiriwa kupitia uimbaji.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo huwezi kukosa changamoto zile tu za kawaida ambazo mimi nimekutana nazo, labda mtu kukuvunja moyo, kuona kama huwezi, kama hivyo kukutana na watu wakakwambia we na wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili mwanamke, tumewaona wangapi.
Mm. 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 Mm.
Kwa vitu kama hivyo ambavyo mimi kwenye akili zangu siwezi kuvipokea na kuona kwamba nitashindwa. Ninaona kwamba nitafika kwa sababu niliye naye ni mkubwa zaidi ya.
Vero, we bado ni kijana tu, ulianzia huku katika uimbaji ukiwa mdogo, ukakuwa hivyo, ukaenda ukaenda mpaka sasa hivi uko.
Hujapata changamoto ya kukutana na labda marafiki vijana, wewe naye bwana unaimba imba nini bwana, kwa nini usiimbie huku, si Bongo Flava si wengineo, kwa nini uimbe tu? Ya kukutana na changamoto hiyo, labda naye kakushawishi kama niingie huku kidogo.
Hapana, hapana. Japo mimi nimewahi kuigiza igiza mahali kwenye baadhi ya watu ambao labda kama ni wanafanya vitu vya kufikisha sanaa kwa njia ya uigizaji, lakini mimi ninapenda kumtumikia Mungu.
Mafanikio yapi umeyapata?
Kwa upande wa uimbaji huu, mafanikio makubwa ninayoyapata ni kwamba nazidi kusogea zaidi kumtafuta Mungu, kuona uso wa Mungu karibu. Na mbali zaidi ya mafanikio ya kumuona Mungu zaidi, huduma ya uimbaji imenifanya niwe na watu wengi, nimepata marafiki wengi ambao tumejua connection, na hata kufika Star TV kukuona wewe ni kwa sababu ya uimbaji.
Connection. Ndio.
Hata mtazamaji ambaye ananitazama leo hii, ambaye ni shabiki wangu na ambaye ni shabiki wangu kuanzia leo kupitia Star TV, ni kwa sababu ya huduma hii ya uimbaji. Kwa hiyo katika mafanikio watu wengi huwa tunakimbilia labda paka umepata gari, nyumba, lakini connection pia ni mafanikio.
Je, ushawahi kufanya huduma hii, huduma nje ya mikoa hii ya Tanzania na nje ya nchi?
Ndio, nimewahi kufanya, nimewahi kwenda Kenya, nimeenda Nairobi, Burundi na sehemu zingine, na natamani kufika mbali zaidi.
Ukiangalia mziki wa huko ulipokwenda, huu wa Injili na hapa Tanzania, utofauti upo sehemu gani?
Utofauti upo kulingana na mifumo ya watu, studio, maproducer wanatofautiana, lakini kubwa kuliko kitu nilichokuja kushangaa, uimbaji wa Tanzania bado unapendwa sana.
Napendwa sana.
Kwa injili ya Tanzania bado watu wanaipenda.
Naipenda sana.
Ndiyo.
Sawa, ngoja tupate video alafu tutarejea tena hapa. Mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, ikiwa ni kipindi cha kwanza kabisa tangu tuingie mwaka 2021, na kwa bahati kabisa kufungua mwaka huu nimefungua Nabii Veronica Kimondo. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kama uliungana nami toka awali umefahamu mengi zaidi, lakini kama ndio unaungana nami bado hujachelewa, kuna mengine mengi utafahamu kupitia uwepo wa mwimbaji wangu wa siku ya leo, Bi Veronica Kimondo. Tupate kutazama wimbo wa Veronica, alafu nitarejea hapa kukujuza yale yaliyochomoza katika magazeti ya leo. Baadaye nitakuja kuhitimisha na Veronica Kimondo, mwimbaji wetu wa wiki hii. Tupate wimbo alafu nitarejea hapa. Imba, imba, imba. Imba.
Mama wa Yesu, umeukomboa ulimwengu,
Imba, imba.
umeukomboa
Anatujali Baba, lelelele. Ah. Hongera wanawake, hongereni sana, hongereni wanawake, tumepata ushindi, hongereni, mumepata heshima, mmepata kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Ongea.
Tumempata Emanueli, hongereni dunia nzima, dunia yote yashangilia. Tumepata mkombozi, tumepata mpiganaji, tumempata Baba.
Umepewa heshima kubwa, wewe ni chombo cha thamani mwanamke, wewe ni jeshi kubwa. Hongera mwanamke, hongera wewe mama. Hongera mama, hongera wanawake, hongera lelelele, hongera, hongera mama, hongera wanawake, hongera lelelele, hongera, hongera mama, hongera wanawake, hongera lelelele, hongera, hongera mama, hongera wanawake, hongera, hongera. Mwanamke ni chanzo cha ukombozi wa ulimwengu. Kupitia Mariamu mama wa Yesu umeukomboa ulimwengu. Tumepata mtoto mwanaume na amepewa jina zuri, jina lake Imanueli, Mungu pamoja nasi. Anatutia moyo, anatufariji, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mtetezi wetu, ni msaada kwa wale walioshindwa. Anatupenda Yesu, anatujali Baba, lelelele. Hongera, hongera, wanawake, hongereni sana, hongereni wanawake, tumepata ushindi, hongereni, mumepata heshima, mmepata kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Tumempata Imanueli, hongereni dunia nzima, dunia yote yashangilia. Tumepata mkombozi, tumepata mpiganaji, tumempata Baba, tumepata mfariji, tumepata Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Hongereni wanawake, hongereni sana. Hongera Mariamu kwa kumzaa Yesu, hongera, hongera sana. Tumepata ushindi, tumepata ukombozi, tumepata amani.
Za asubuhi, mtazamaji wa Star TV, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa katika Tuongee Asubuhi Magazeti, iliyofahamu yale yaliyojiri katika magazeti ya leo, ikiwa ni Jumapili tulivu ya Januari 3 mwaka 2020. Langu jina ni Athmani Mihula na kamata gazeti la Mzalendo ndilo ninalofungua nalo pazia kwa siku ya leo. Kubwa hapa, siku 60 moto za Dr. Mwinyi Zanzibar. Novemba 2 mwaka 2020 ndipo alipoapishwa Rais Hussein Ali Mwinyi. Habari hiyo utaipata kwa kina katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nikiachana Na habari hiyo niangazie sasa habari nyingine ni kuhusiana na mahojiano maalumu na mzee Msuya, anasema Magufuli kaisafisha CCM. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ujue ugonjwa wa bawasili, dalili, kinga na tiba yake. Ukurasa wa 3, habari hiyo utaipata kwa kina. Na katibu mkuu kiongozi Zena awapa somo wanawake ni ukurasa wa 15 utakujuza kikamilifu. Makongoro Nyerere azungumzia kifo cha dada yake, ni habari ya kuhuzunisha, lakini utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Nihitimishe na habari inasema Magufuli amlilia marehemu Kambi aliyeshiriki mazungumzo na Bariki. Habari hiyo ipo ukurasa wa 5. Na kamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwa siku ya leo, kubwa Ndumbaro awashukia waliovamia hifadhi, ukurasa wa 19 utakujuza kikamilifu. Na katibu mkuu kiongozi mpya Zanzibar ahimiza wanawake kujiamini, ukurasa wa 3 utakujuza zaidi. Na Majaliwa ampa Dedi Tunduru gari la ambana, Majaliwa ambana Dedi Tunduru gari la shule. Habari hiyo ipo kurasa wa 3. Na Rosemary Nyerere afariki, viongozi wa stafu watoa neno, ukurasa wa 2 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Watalii 57 wa Urusi watua nchini, ukurasa wa 2 utapata kufahamu habari hiyo kikamilifu. Mwananchi kwa siku ya leo, kubwa ambalo limepambwa hapa katika ukurasa wa mbele ni mwendo wa bakora kwa watuhumiwa. Naibu waziri aungana na wakuu wa wilaya mkoa kutembeza viboko. Wadau wakosoa, wadai ni kinyume cha sheria kutuhumu na kuadhibu. Habari hiyo inaenda sambamba na habari picha ikimwonyesha naibu waziri ofisi waziri mkuu anayeshughulikia wenye ulemavu Umi Nderiananga akimchapa viboko mmoja wa vijana ambao wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya kuwasukuma watu wenye ulemavu kwenye baisikeli kwenda kuombaomba mitaani. Kushoto ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godfrey Chongolo. Habari hiyo utaipata kikamilifu katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine, aliyezaliwa kanisani aitwa Neema, misaada ya miminika. Kurasa wa 5 utakujuza kuhusiana na habari hiyo. Vifo vinne vya ajali vya tikisa Moshi mwaka mpya. Kurasa wa 2, habari hiyo ndipo inapatikana. Habari nyingine, Maalim Seif anasema watumikieni wananchi bila ubaguzi. Kurasa wa 4, habari hiyo utaipata kwa undani zaidi. Nihitimishe gazeti hili kwa kuangazia mahubiri ya Jumapili. Na kwa siku ya leo anasema Mwenyezi Mungu hutumia watu kukuinua. Kurasa wa 8 utayapata mahubiri hayo kwa undani zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo, kubwa ripoti maalum ni majanga, wanafunzi shule binafsi wakaa darasani saa 14 alfajiri hadi giza. Waziri Ndalichako awaka. Kurasa wa 4 na wa 5 utaipata ripoti hii maalum kwa undani zaidi. Katibu mkuu kiongozi aona fursa za ajira. Kurasa wa 2 tapata kwa kina habari hiyo. Na ACT Wazalendo yatoa kauli Membe kuondoka. Kurasa wa 2 tapata habari hiyo kwa undani zaidi. Na hitimisha hivyo na nakamata Mwana Sport. Hili ni gazeti mahsusi kwa habari hizi za michezo na burudani, na kubwa zaidi katika viwanja huko vya michezo na burudani, huko Simba raha sana, mbadala wa Mkude apatikana mazoezini, Platinum watua da kinyonge hofu tupu. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kuhusiana na ligi kuu bara 2020-2021, moto mpya Yanga noma. Habari hiyo ipo hapa ukurasa wa 2. Na Lebanon LeBron akibeba tu kuisha habari yao. Habari hiyo ipo hapa ukurasa wa kurasa za ndani. Januari ya Yanga rekodi tamu katika kipindi cha misimu mitano iliyopita. Utaipata rekodi hiyo katika kurasa wa 17 wa gazeti hili. Naligeuza nyuma Mwana Sport ili kuangazia kurasa hii ya nyuma inasemaje katika viwanja vya michezo na burudani. Njooni tu Lampard Guardiola watunishiana misuli. Habari hii hapa ukurasa wa mwisho. Na Pochettino Ala dili la miaka 4 PSG. Ukurasa wa mwisho utapata kufahamu habari kwa ndani zaidi. Mzalendo ukurasa wake wa michezo, Yanga mguu sawa Mapinduzi. Habari ipo hapo ukurasa wa mwisho, na Simba kamili kuivaa Platinum. Ukurasa wa mwisho utaipata habari hiyo kwa undani zaidi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa michezo, Yanga kusajili wawili. Habari hiyo ipo ukurasa wa mwisho, na Simba walia na jezi feki. Ukurasa wa mwisho utaipata habari hiyo kikamilifu. Ruvu Shooting yaiwa Mtibwa. Habari hiyo ipo hapo ukurasa wa mwisho, na Maxime awalaumu wachezaji wake. Ukurasa wa 23 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Nihitimishe sasa habari hizi za michezo na burudani kwa kukamata gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa michezo, waliochemka kwa vigogo wageuka lulu ligi kuu. Habari ipo hapo ukurasa wa mwisho. Na ligi kuu, ligi ya mabingwa, Simba kuzoa fedha za CAF. Habari hiyo ipo hapo ukurasa wa mwisho. Kwa nukta hiyo, mtazamaji wa Star TV, kipindi cha Tuongee Asubuhi, magazeti akina la ziada. Langu jina ni Athmani Mihula. Ka hapo hapo mimi bado naendelea na kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu nikiwa na mwimbaji wangu wa wiki hii Veronica Kimondo. Gigo Muhule, unaweza sasa kuendelea kutusomea SMS kile ambacho watazamaji wametutumia kwa siku ya leo, lakini mimi niseme tu hongera, wanawake ni jeshi kubwa. Nafasi ni yako, tusomee kile ambacho mtazamaji ametutumia kwa siku ya leo. Tusomee kile ambacho mtazamaji ametutumia kwa siku ya leo.
Kwa majina anaitwa Fidel Steven Migabo, ni mchungaji wa kanisa la Pentecost Mwananyamala, lakini pia ni askofu wa makanisa ambayo yako chini ya parish ya Mwananyamala. Nianze kwa kutoa shukrani za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa namna ambavyo aliweza kusimama na Watanzania kwa habari ya ugonjwa hatari kabisa unaotishia watu wengi wa corona. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa na rais huyu. Lakini pia nikupe salamu za mwaka mpya. Mungu ametupa neema ya kuingia mwaka huu kwa neema tu, si kwamba tulikuwa tunastahili. Ukisoma Luka ile sura ya 13 na ule mstari wa 6 mpaka wa 9, utaona ya kwamba kuna bwana alikuwa na shamba lake amepanda mitini, akategemea kupata mazao, lakini ile mitini haikuzaa matunda. Na kwa sababu haikuzaa matunda, aliagiza mtunza mizabibu ile au mitini ile aikate. Lakini mtunza mitini akamsia kwamba ipe nafasi nyingine. Na sisi tumepewa nafasi nyingine mwaka huu wa 2021. Jitahidi, ninakusihi kwa jina la Yesu, uwe mtu mwingine, umzalie Mungu matunda, ili kusudi Mungu atakapokuja kutafuta matunda kwako ayakute. Mungu akubariki, Mungu akufanikishe, Mungu akuinue. Amen.
Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then of the world.
Happy New Year, nami nasema heri ya mwaka mpya. Athumani Mihula kutoka hapo Dar es Salaam ukiwa na Veronica Kimondo, asanteni sana. Lakini kama ulivyomsikia Veronica anasema mwanamke ni jeshi kubwa. Ni kweli mwanamke ni jeshi kubwa. Watu mbalimbali unaowaona hapa duniani ni kwamba mwanamke alijifunga miezi 9 kuhakikisha kwamba anatunza kiumbe chake tumboni. Ndio maana tunapata maraisi, tunapata makamu wa rais, tunapata mawaziri, tunapata wabunge, tunapata madiwani, lakini pia tunapata watumishi wa Mungu na watu mbalimbali hapa duniani.
Ni mwanamke, kwa nini tusiseme ni jeshi kubwa? Sasa ni wakati wa kumpa nafasi mtazamaji wetu ambaye amefikisha ujumbe hapa. Asante sana kwa wewe mtazamaji ambao umeendelea kuungana nasi toka kipindi kilivyoanza. Sasa ni wakati wa kukupatia haki yako ambayo umeitumia kuhakikisha tu kwamba unaungana nasi, lakini pia kutuma ujumbe wako. Moja kwa moja nitaanza na huyu Abeli Sambai kutoka Simiyu. Kwa kweli dada Veronica Kimondo una kipaji cha kuimba kwa wimbo. Hongera sana, nimeupenda huo wimbo. Kweli na upataje kwa upande wa mtandao? Nadhani Veronica anaweza akawasaidia watazamaji wetu mtandaoni wanaweza kupata vipi wimbo huo. Dada, Mungu akutie nguvu ili asante sante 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 sana kwa ujumbe huo. Kuna huyu hapa anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe, amina. Nawatakia heri ya mwaka mpya wa mwaka 2021 wote hapo studio na mtangazaji pamoja na Veronica binti Kimondo. Mimi ni mzee Sindi Joram Ambande, nipo Asiha Kilimanjaro. Asili yangu ni Nyaturu, toka Singida. Akiona inampendeza anipatie namba ya simu kwa ajili ya mawasiliano zaidi ili tuendelee kubarikiwa na nyimbo zake, kwani nimeupenda sana huo wimbo wa Mama ni Jeshi Kubwa. Asante sana. Kuna huyu hapa anasema hongera dada Veronica kwa wimbo mzuri unaopongeza mkombozi wa ulimwengu Yesu Kristo. Huyu ni Michael Filimoni kutokea Tabora. Kuna huyu hapa anasema habari za hapo studio. Je, ni changamoto zipi unazipitia katika uimbaji wako Veronica? Ni swali la mtazamaji wetu huyu, ni kutoka Iringa, anaitwa Anania Stefano. Nadhani utamsaidia. Ni changamoto ipi ambayo inakukabili ama inakusumbua katika uimbaji wako? Lakini pia huyu anaitwa Aristedas Mpele wa jijini Dar es Salaam. Namtakia heri na baraka tele Veronica, na upenda sana huo wimbo wa Kiruga. Hata mwanangu Irene na Gilbert wanakupenda pia. Naomba nihitimishe na hawa wawili. Kuna huyu hapa anasema Mungu akusimamie dada Veronica katika huduma yako ya kumtukuza Mungu wetu kwa ajili ya uimbaji. Huyu ni Daniel Edward kutoka Majihida Bible College. Kuna huyu hapa anasema ni changamoto ipi dada Veronica umeipitia kwa mwaka 2020 lakini ukavuka salama na ukaendelea na uimbaji, na unawaambia nini watazamaji wetu, watazamaji wa Star TV kwa mwaka 2021? Veronica, mimi sina la ziada kwenye upande wa maoni na maswali ya watazamaji wetu kutoka sehemu mbalimbali, lakini ni mimi kama Gigwa nina swali. Wewe ni mwanamke lakini pia umeimba mwanamke ni jeshi kubwa. Je, maneno unayoimba kwenye uimbaji wako yanasanifu vipi katika jamii juu ya kumsaidia mwanamke ili tu aweze kuendelea kuwa jeshi kubwa? Kwako Veronica hapo jijini Dar es Salaam ukiwa na Athumani Mihula.
Sana mtangazaji kutoka Mwanza. Mungu akubariki, Mungu aibariki Star TV na uongozi wote. Na bila kupoteza muda niingie kwenye kujibu kabisa moja kwa moja maswali ya watazamaji wa Star TV. Nianze na mtazamaji wa kwanza aliyeuliza kuhusiana na namna gani anaweza kaipata kazi yangu hii ya wimbo huu na kazi zingine zote. Akiingia kwenye ukurasa wangu wa YouTube akiandika jina la Veronica Kimondo, Veronica Kimondo, ataweza kupata kazi zangu pale, zipo kazi mbalimbali na ataweza kufurahia na kubarikiwa zaidi. Kwa upande wa changamoto kuna maswali yamejirudia rudia kuhusiana na changamoto. Changamoto zipo ni nyingi lakini zinatofautiana. Kwa mfano, changamoto nyingi ambayo unakuta inanikabili mimi kwenye upande wa huduma sana zaidi ni kuhusiana na masuala ya uchumi.
Kwa sababu unapofanya biashara ya uimbaji hii haimaanishi ni biashara ya unataka uimbe upate pesa. Kwa hiyo ni huduma ambayo unatakiwa uwe na kipato cha kuweza kusogeza huduma isogee mbele. Ni vipi unaweza ukafika mbali? Ndio unahitaji sasa support kama ikipatikana. Lakini kubwa zaidi ni pale unapokuwa una audio unahitaji kufanya video ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi kwa wakati, kama kwenye mitandao ya kijamii, watu walioko nje ya nchi na ndani ya nchi waweze kuona na kubarikiwa kupitia video. Lakini sana zaidi changamoto zingine ni za kawaida ambazo hata mtu yeyote akiimba tu, hata akiimba nyimbo za kusifu tu kanisani, anaweza hata akaambiwa kwamba sauti gani hiyo umeimba? Kwa nini umeimba hivyo? Muimbaji anapokuwa, kuna vitu ambavyo wakati mwingine vinatokea tu kama vile ni namna tu kwamba ya kukufanya wewe usogee mahali fulani. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Lakini zaidi umeuliza swala la kuhusiana na wimbo wa mwanamke. Mwanamke, na mimi nikiwa ni mwanamke pia, ninachoweza kumwambia mwanamke ambaye ananisikiliza ni kwamba hii nyimbo au ujumbe unampelekea mwanamke kwamba wewe mwanamke uone kwamba ni jinsi gani ulivyo wa thamani. Mungu amekuchagua, amekupa hiyo heshima. Kwa hiyo sisi wanawake kweli ni jeshi kubwa, na mimi ni jeshi kubwa, na wewe pia mtangazaji mwenzangu ni jeshi kubwa.
Asante sana. Tumaliza.
Hata mimi ni jeshi kubwa, kwani ni miongoni mwa wanawake. Kikubwa tu ni kwamba wanawake tuendelee kuungana kuwa jeshi kubwa. Athumani Mihula, sasa ni kuache uendelee na mjadala na mgeni wako hapo jijini Dar es Salaam. Kwako Athumani.
Gigwa kwa kumalizana na Veronica kwa staili hiyo. Niwapongeze kwamba ninyi ni jeshi kubwa kweli kweli, maana taka kupambana na mwanamke ujipange haswa. Ujipange haswa. Lakini kuna kitu hapo Veronica alikizungumza, mimi ningependa mtazamaji ajue, wakati